Ni mzuri ambao naamini utanifikisha sehemu. Nikifanya video nafanya video kubwa na kupendeza ambao naamini itanifikisha sehemu. Au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi singeli pesa, singeli sasa hivi ndio inaenda. Kwa kama kuamka ndio watu sasa tunaamka. Unaona, kwa hiyo kama mimi sijapoteza, najua nini natakiwa nifanye, na kuna vijana wengi wanakuja nyuma, kwa hiyo lazima nisimamie nafasi yangu ipasavyo ili wanakuja wawe kioo kwangu mimi, au sio bwana? Kwa sababu sasa hivi nimekuwa nikiwaelewesha hata wasanii wa singeli, najua tu na video kali, tuwe na audio kali, au sio bwana? Unapopata viongozi, angalia viongozi hao wanasimama katika upande gani, upande wa kwao au maslahi yanakuja na katika mazingira ya kiusanii. Unaona sasa hivi wasanii wanakuja wanashtuka, au sio bwana? Wanajua muziki uko hivi, muziki uko hivi. Kwa hiyo tusiposema sisi, au sio bwana, au tusiposimama katika sehemu ipasavyo, wengine hawezi kunyooka. Kwa hiyo hii ni karama yangu Mwenyezi Mungu amenipa, lazima niwe kiongozi kama jina langu nilivyosema, kapteni. Kapteni kwa pale pale, lazima niendelee hapo ipasavyo.
Unaona sasa hivi muziki wa Singeli wakiupokea mpaka viongozi wa nchi kwenye masteji mbalimbali, unakuta viongozi wanacheza na kuufurahia. Nadhani wasanii mnazingatia kitu gani ambacho kinawavutia mpaka viongozi wetu?
Kwanza mimi mwenyewe kwanza nipongeze na niishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, au si bwana, hususani wizara yetu hii ya Sanaa, Tamaduni na Michezo. Kusema kweli mimi kwangu na faraja kubwa na furaha kwa sababu wameweza kutangaza kwamba Singeli ndio kitovu au ndio nembo ya muziki wa taifa wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo kwetu ni nafasi kubwa, hasa mimi mtoto ambaye nimetoka tangu Uswahilini, ambaye nimeanza kuimba muziki mtaani, au si tunakimbizana mtaani, lakini serikali inakuja kutamka kwamba muziki huu ni nembo ya taifa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kwanza. Kwa hiyo niseme tunashukuru serikali yetu support, au tunasema tu na hii kwa wasanii wenzetu. Hii ni mzigo mkubwa ambao tumepewa. Usione watu Bongo Flava kama wamenyamaza kimya, usione watu Arabu kama wamenyamaza kimya, muziki mingine wamenyamaza, sana, au sio? Sasa sisi wenyewe wasanii sasa tunatakiwa tuingie kwa ukubwa zaidi, na ndio maana performance zangu, lifestyle ya maisha yangu yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Kwa maana hiyo lazima ambao serikali imetupa nafasi tuangalie kwa ukubwa zaidi.
Leo ni mtoto wa Kiswahili tumesema ni mtaani. Unafahamu muziki ni maisha gani ambayo utamani tena kuyarudia? Labda tupitishe kwa uchache sana. Mimi sina kufahamu.
Na ndio maana hata leo umeona idea yangu imekuja nayo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mpaka leo sijawahi kuingia gerezani. Unaona bwana, na ndio maana unaona kama hivi. Kwa hiyo kila siku namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na sehemu ambazo naamini nitakazopita zitakuwa sio sahihi. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia serikali